Nilianza na shughuli zingine, sio tu muziki kusema kwamba naimba natoka, lakini pia nilipata stori za watu wengi, bwana muziki wewe ukienda huko utaanza kuwa Freemason sijui nini, stori nyingi unajua. Ukienda huko bwana wewe utakufanya hivi sijui na nini, mambo kibao. Hauwezi kutoka, unajua hizo. Nani atakusimamia? Haujui zile hivyo, stori nyingi, umeona? Lakini pia hata kujiingiza kwa watu sasa kuomba msaada pia ilinikatisha tamaa, kwa sababu watu hawakuniamini. Unakutana na producer, labda mtu amekuleta, bwana na mdogo wangu msikilize. Producer anakuwa na habari zake tu, akufuatiliwa nini, umeona? Kwa hiyo sikuanza tu na kuimba. Nilivyoona tu kuimba inaweza ikawa sio issue kwangu, nikajiingiza kwenye biashara. Nakumbuka nilianza na kufanya kazi ya kuuza mtumba Tandale sokoni pale. Tulikuwa tunafanya mnada, tunaenda hata Gongo la Mboto tunafanya mnada, lakini baadaye nikaona hainilipi. Nikaachana nayo, nikaanza kupiga msasa milango Masaki. Nikafanya sana kazi ya msasa, lakini pia haikuwa hailipi. Nakumbuka kwa wiki nilikuwa napewa 15,000. Sasa kwa wiki 15,000 kwa siku shilingi ngapi? Kwa hiyo ilikuwa kaona da, siwezi hata kununua godoro hii issue. Lakini sio hiyo tu, nikaanza kujihusisha na masuala ya kubeba zege. Nakumbuka siku moja hadi nilikimbia. Zege ilikuwa zito sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema sasa nitafanya nini? Ngoja nijitoe mwanga tu kwenye muziki. Lakini pia kwa sababu pia nilikuwa napenda kufanya muziki. Nilikuwa natembea sehemu nyingi kuona jinsi watu wanavyofanya. Kwa naenda Escape One na sehemu zingine kuona jinsi ambavyo watu wanafanya muziki. Kwa baadaye nikaenda THT, watu wakanipokea, lakini pia ndo ukawa mwanzo mzuri wa mimi kufanya kazi zangu za muziki. Ukizungumzia muziki wa zamani na wa sasa hivi, utofauti uko mkubwa, lakini japokuwa tumeikimbia Bongo Flava ya zamani, lakini sisi tuna utofauti mkubwa na walioimba zamani, wakina Kiuchifu, wakina TID, wakina Kasimu Mganga. Walikuwa kwanza wana melody nyingi za Kitanzania. Sisi sasa hivi tuna mix, tunaingiza Unigeria kidogo na vitu vingine. Mara Spanyora, utaona watu hata beat zimebadilika zinakuwa za Kispain. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna utofauti mkubwa hata kwenye production. Zamani mtu alikuwa anatengeneza wimbo, Anaweza asiimbe kwenye key vizuri na baadaye wimbo ukatoka ukaonekana hit. Lakini sasa hivi watu wanazingatia sana vitu hivi. Kuimba vizuri kwanza, lakini pia production iwe kali. Yaani zamani production inaweza kutengenezwa labda na producer wa tatu. Labda mmoja akapiga tu kinanda, mwingine akapiga sijui nini akaongezea, lakini siku hizi unaweza hata ukaisafirisha nyimbo ikapelekwa mbele huko ikatengenezwa vizuri. Kwa hiyo yani sasa hivi kuna, naweza kusema teknolojia imeongezeka. Vitu vimekuwa vingi, hata vifaa tunavyotumia kufanyia production ni vikubwa kuliko hata tulivyokuwa tunafanyia mwanzo, walivyokuwa wanafanyia mabrother. Kwa hiyo utofauti uko mkubwa. Lakini pia kwenye sound, tumebadilisha sound ya Bongo Flava kwa kweli. Hilo sio la kupingika na alipingika, kila mtu analijua. Bongo Flava imebadilishwa sound. Hata ukisikiza melody, unaanza mtu za zamani za kubembeleza sana, Kasimu kipindi kile anaimba haiwezekani nikuache wewe. Sasa hivi ndio wede wede wede. Kwa hiyo unaona utofauti mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini Bongo Flava ile ni tamu sana, na huu muziki sasa hivi ni mtamu pia, lakini tukiunganisha tukaufanya kama fusion itakuwa noma sana, kwa sababu tutakuwa tumefanya cha kwetu lakini tumeongeza na vya watu wengine. Hivi vya watu wengine vinaongezea tu, vinaleta tu usasa. Usasa hivi, kwa sababu hauwezi kuwapigia watu kitu cha zamani kwenye level ile ile ya zamani. Lazima utengenezee kwenye upya. Kwa hiyo ndio maana siku hizi watu wanarudia cover hizi nini ili kuzi brand zile ngoma.